Na tena Vox Pop imekuja, au sio? Kawaida ya Vox Pop ni kuzungumza mambo mawili matatu tofauti na mambo ya kila siku ambayo aidha unaweza kusikia sehemu yoyote. Hapa katika Vox Pop unasikia mambo mengi sana, hasa mambo ya kijamii. Eti kuna umuhimu wowote wa kuandaa au kujiandaa au kupanga nini cha kufanya kwa siku nzima? Yaani ukiamka asubuhi baada ya kupiga mswaki na mambo yako mengine, kuna ulazima wa kupanga nini cha kufanya? Mimi kiupande wangu huwa sifanyi kiukweli kabisa. Kwa hiyo yaani eti nimekaa tu mtu mzima naandika sijui nitafanya hivi na hivi na hivi. Mimi kwangu mimi naonaga haina maana sana. Yaani mimi ni tit for tat, tit for tat. Je, kwako nakuaje na watu wengine wanasemaje kuhusiana na hili? Tusikie.
Mimi nikiamka asubuhi napanga vitu vya kufanya kwa siku husika.
Uoga sio kwamba napanga, sema uoga kuna ratiba moja ambayo inaniongoza, lakini vitu vingine vinakuja tu.
Ili nijue siku yangu ya nzima hapa ya leo nilivyoamka toka asubuhi mpaka jioni nitafanya nini, hivyo lazima nipangilie.
Lakini during the weekends nakuwa na timetable ya kupanga. Like if I wake up perhaps nakuwa na kitu cha kuanzia.
Yaani cha kwanza mimi huwa ninapanga, kwa hivyo watoto wangu watakula nini.
Lazima nipangilie ratiba. Kama binadamu wa kawaida lazima niwe na ratiba zangu zinazoniongoza kwa siku nzima.
Muda fulani nitafanya kitu fulani kuanzia labda saa 12 ile. Kuna vitu vingine huwa vinaingilia. Kwa hiyo kama kitu kikiingiliana hauwezi kukipangua.
Alternative inapokuwa inatokea, yani in case of emergency, labda kuharibu ratiba, lazima kwanza ni consider kipi ni cha muhimu.
Hey, weekend nilipanga niende nyumbani nikasalimie, lakini sikuenda.
Kuna vitu ambavyo huwezi kuvizuia,
Lakini kuna mambo mengine yanakuja hayana umuhimu, kwa hiyo unayapiga chini.
Unatafuta njia nyingine ya kuweza kutimiza kama ni cha muhimu zaidi.
Usipotimia, kwa mfano nilikuwa nimepanga wanywe chai na viazi na wakorogea tu uji basi.
Kuna jambo la msingi la kufanya, naharibu ratiba, nafanya lile jambo then naendelea na ratiba yangu kama kawaida.
Kuna madili yanakuja ambayo yanaweza yakanipatia faida, kama ni pesa ni aje, yanaingia katikati ya ratiba hiyo. Mimi na
For example, kama I get the ample time, I cover it up to cover up what I was supposed to do kwenye hiyo timetable yangu.
Wanatakiwa wawe wana mpangilio. Kama mtu umeenda kibaruani umepata labda shilingi 5,000 kutwa, unapangilia hii nitakunywa chai kazini, hii mchana, basi mimi ndio ninavyowashauri.
Kila mmoja na lake bwana. Unajua ndani ya Vox Pop tunatoa ruhusa ya wewe kuzungumza kile ambacho kipo ndani ya moyo wako. Kila mmoja amezungumza jinsi asubuhi akiamka anafanya nini na nini. Mimi nikaona sio issue sana, nikaona tu kila mmoja azungumza anachotaka. Mimi binafsi yangu kama nilivyokuambia awali, sinaga muda wa kujipanga. Nikiamka asubuhi nikijisikia leo nitafanya kitu fulani, nafanya, alafu mwisho wa siku mambo tilililili. Shukrani sana kwa wewe kutumia muda mchache sana kuniangalia katika Vox Pop. Mimi naitwa Isaac the Informer, Isaac Jolam. Mimi mwenyewe kuanzia kesho nitajitahidi kujaribu yani ile kupanga ratiba, kwa sababu naamini ni kitu kizuri na wa vijana, mtu kama kijana ambaye na ficha zangu nyingi sana, nafikiri ni poa sana kupanga nini cha kufanya. Sina cha ziada sana. Shukrani sana kwa wewe ambaye umechukua nafasi kukaa ndani ya Vox Pop kuangalia utamu tamu ambao uko hapa. Nafikiri next time tutakutana na kitu kingine kabisa, wala ambacho ukitegemei, au sio? Sasa nyuma ya kamera hapo yuko Jimmy Mafuvu, Jimmy White, au sio? Thank you. Next time.